Simama, simama kama wote ni vijana. Simama, simama kama wote ni vijana. Hebu tupunge mikono hewani namna hii. Hebu tena punga mikono hewani namna hii. Punga mikono hewani namna hii. Jamani, haleluya! Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana asifiwe. Nikafikiri vijana wengine watakuwa wameamka, nikashangaa wazee tena wameendelea. Bwana Yesu asifiwe. Vijana haleluya! Vijana haleluya! Vijana haleluya! Lazima tuonyeshe uhai kwamba sisi ni vijana, eti eh? Hebu msalimie jirani yako aliyekaa karibu naye. Msalimie, mshike mkono, mtikise namna hii, mtikise namna hii, nyanyua mkono wake juu namna hii. Haleluya! Amen, amen, amen. Asante, asante.
Nitafundisha mambo machache ambayo hautakiwi kabisa kuyafanya ukiwa na umri wako kama huu. Hapa hapa kuna watoto, mimi nasema watoto kwa sababu mimi ni baba, si ndio? Kuna watoto wangu hapa ambao wanahitaji kuendelea kusoma, lakini wapo ambao wanahitaji kuendelea kufanya kazi, kuendelea kufanya biashara, ambao wanataka pia kwenda kutafuta kuishi maisha ya kwao, ambao nao wanahitaji kwenda kujitegemea. Kwa namna kwamba wapo wanaotaka kuoa, wapo wanaotaka kuolewa, wapo wanaotaka kusoma. Wote nimewaandalia somo moja litakalo msaidia kila mmoja ambako anaenda, au shuleni linamsaidia, au anaenda kufanya shughuli zake huko linamsaidia, au anaenda kuolewa linamsaidia. Ni kitu gani kitakachokusaidia wewe unayetaka kuoa ama kuolewa? Nitakupa. Haleluya, haleluya. Nitakupa mambo ambayo kwanza hautakiwi na hauruhusiwi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana kuna makosa ambayo wanayafanya hata hivi hapa ninyi mnaosoma. Ninyi mnaosoma, mtumishi sijui anaye seti yaka ni kama natumia nguvu, sijui ni hiyo imesetiwa vizuri au aongeze kidogo, nisiongee kwa sauti sana. Asubuhi tulikuwa na kazi maalum. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sawa.
Form 4, ina maana anaendelea, ni mkubwa wa kiume, na wa pili yuko form 4 naye pia sasa wa kike, na watatu na wanne hao wako la saba sasa, wote wako la saba. Watano yuko darasa la kwanza. Mnanielewa ninachosema? Kwa hiyo hapa kuna watoto wangu, kuna lika ya umri wa mtoto wangu mkubwa kabisa na umri wa kati pia na wadogo wote. Wote mko hapa, kasoro labda wala kwanza labda yuko mdogo, lakini ninyi nataka mnielewe vizuri. Kuna makosa makubwa ambayo mnayafanya. Hebu tamka, sema makosa makubwa tunayoyafanya tukiwa peke yetu. Haya ukiyazingatia makosa makubwa ambayo nataka uyajue na usije ukafanya, ina maana ukifanya umefanya nini? Umekosea. Kwa sababu hiyo kila nitakachokuwa nakwambia kina bei yake. Ukiona kitu ambacho nakwambia hiki usifanye, ina maana kuna kitu nyuma yake nitakuwa ufanye. Mnanielewa? Kuna makosa makubwa huko shuleni ama huko mnakokuwa ambayo nataka nikukataze usiyafanye. Jambo la kwanza kabisa ambalo inatakiwa uwe nalo kwanza, uwe ni mtu wa ibada mahali popote unapokuwa. Uwe ni mtu wa ibada, maana uwe ni mtu wa maombi. Haijalishi ni wa kike ama wa kiume, uwe ni mtu wa maombi. Ninapokuambia uwe ni mtu wa maombi, mtu yeyote mwenye amejaa maombi ni mtu ambaye kila jambo anapotaka kulifanya lina maamuzi ya kimungu. Uwe ni mtu wa maombi. Kwa hiyo wewe, mfano wewe binti yangu, wewe ambaye uko hapa, akitaka mtu yeyote kukusumbua kwa namna kwamba anataka kukuingiza kwenye mahusiano, hilo ni jambo ambalo utandawazi huu ndio unaosumbua vijana. Akitaka kukuingiza kwenye mahusiano, wewe binti yangu, uwe ni mtu wa maombi. Akikwambia habari za nakupenda, ujue shida yake ni kukuvua mavazi, sio kukupenda. Mtu hawezi kukupenda ukiwa darasani. Umenielewa? Ni mtu gani anasema nakupenda huko shuleni? Huyo ni mwizi, anataka kukuvuruga. Unanielewa mwanangu? Kwa hiyo na wewe kijana, usiwe na maneno ya uongo, na wewe unakuwa ni mwongo unapomwambia mwanafunzi mwenzako nakupenda. Unanielewa? Ujue na lengo lingine. Vijana, jiepusheni na maneno haya yasiwe kwenu. Ukiwa na maneno haya katika kinywa chako, unatengeneza mazingira ya kuvuta uovu, unaanza kukukalia. Matokeo yako utazoea, utaona ni jambo la kawaida, unaingia kwenye mitego ya kuvuruga ndoto yako. Ndio maana wengi sana waliorudi nyumbani wamerudi kwa sababu walipendana shuleni, walidanganyana. Mwanafunzi mwenzako akisema nakupenda, anakudanganya. Kwa hiyo ikiwa ulikuwa naye, elewa anakudanganya. Kuanzia leo mwambie Bwana, nataka, nimeambiwa na mchungaji, njoo tuombe kama hili jambo, alafu tuombe. Yaani mwanafunzi na mwanafunzi mnapendana, mnapendanaje? Watoto kwa watoto wanapendana, mnapendanaje? Hilo nakukataza, msianzishe mahusiano mkiwa shuleni na mkiwa wakati wenu bado. Na ikiwa wakati wako tayari wewe, wako wengine ambao age yao tayari ya kuweza kutaka kuolewa. Ikiwa tayari akikwambia tu nakupenda, huyo mtu ambaye kabisa unaelewa huyu inawezekana ni kweli, si jambo la kukubali siku moja, ni jambo la kumwambia. Ikiwa jambo hilo ni la kweli, Mungu atatupa majibu, na ikiwa jibu litaonekana la kweli, nitakwenda kumwambia baba na mama. Ukigusa baba na mama tu kama ni jambazi, utaliona linarudi nyuma. Umeshanielewa? Njia ya kulijua jambazi, mwambie baba na mama na mchungaji na mama Kiturano wapo, nikawaambie wewe uliye tayari, utalisikia linavyoanza kubisha gia, lakini ujue hilo jamaa hilo ni jambazi. Unanielewa? Njia ya kumjua jambazi umeshaielewa. Wewe ukisema tu mwambie baba, yuko baba mchungaji na mama Kiturano. Na ukinani tu mwambie mama Kiturano, siko mama Kiturano mnamfahamu? Mama Kiturano mnamfahamu, mwenyekiti wa kina mama ambaye ndio wakina mama wanamwelekeza kila kitu wanapotaka. Yule ndio mama yenu ninyi wote. Unaenda unamwambia mama Kiturano kama ni la kweli, atakubali. Sasa twende, twende, ikiwezekana nikusindikize, nitakaa nje ili nijue umeenda kweli. Twende kwa baba. Sasa nenda tu mwambie mtoto wa fulani amenipenda. Unajua huyu sio jambazi. Njia za kumjua jambazi hapo mmechumbiana, na kipindi cha kuchumbiana ni kipindi ambacho ni cha kumfuatilia, ni kabila gani, kwao wanaishije, nitayaweza yale wanayoishi nayo, kwao wanalala kwenye magunia, nitalala kwao. Hawa watu hawa wanalima hiki na hiki, wanalima sio kukaa darasani, Hakuna kuendelea kusoma, ni kwenda kuzalisha tu. Yaani wewe unaolewa kwenda kuzaa. 12, 13, 19 ndio wanataka. Wewe unataka kusema unataka, nakwambia hivi, msijiingize mahali popote, lazima uwe mtafiti. Wakati huo wa kupeleleza, wewe unataka kufunga ndoa, unaziona pete na maashera. Nataka nikwambie hayo, uwe makini kijana mdogo. Na huyo mtu hakikisha tena usije ukafeli ukatulaumu wachungaji. Hakikisha huyo mtu anasali, anamjua Mungu. Yaani hilo ndio liwe la uhakika. Hasali achana naye. Mambo ya kiroho hapo hayapo. Kwamba atabadilikaga mbele kwa mbele. Hakuna. Safari inakuja. Na wewe unayeoa hakikisha anamjua Mungu. Unanielewa? Haya kusema mbele kwa mbele, labda ni mganga wa kienyeji. Kuna watu wengine wanaoa waganga wa kienyeji. Alafu mbele kwa mbele, bwana twende nyumbani kwetu. Nyumbani kwenu wapi? Ileje kule mnaenda, tunasema ni kule kule. Utashangaa unaanza kukuta viungo viko njiani. Ndio ndisi ndio kwetu huku. Si ulikutaka kuchukua muda kwenda kujua kwanza. Unakuwa na haraka, usiwe na haraka kwa jina la Yesu. Na huko shuleni sasa, ninyi mlioko shuleni msianzishe mahusiano shuleni, nimewakataza. Na ninyi ambao mko huku uraiani, usianzishe mahusiano na mume wa mtu ama mke wa mtu, hata kama umemaliza shule unaendelea na maisha. Usije ukaanzisha mahusiano na mke wa mtu ama mume wa mtu. Hawa watu ni hatari, anaweza kukupeleka wapi? Gerezani. Mume wa mtu anakupeleka gerezani, mke wa mtu pia anakupeleka wapi? Gerezani. Soma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 10 mpaka 13. Usijiingize eneo hilo. Wewe uliye mtoto hapa, si kwamba hawapo watu ambao ni waume za watu. Anakwambia njoo chukua na hiki, unachukua unaondoka. Njoo chukua na hiki, unachukua unaondoka. Si wapo. Na wake za watu pia wanavinyemelea vitoto vidogo. Anamwambia chukua hiki, anataka kukuwinda ili akuingize, kukupunguzia thamani ya maisha yako. Mnanielewa ninachosema? Kwa hiyo ile eneo chunga sana. Wako watoto wadogo wa kike ambao wanarubuniwa na watu wenye fedha zao ni wakubwa, ni waume za watu. Usijiingize hilo jambo. Akijaribu kukwambia, ukitaka asikufuate mpaka kufa kwako, mwambie naenda kumwambia baba na mama, na baba na mama waliniambia ukikutana na mtu kama huyu ulete hivi leo naenda. Atakwambia usiende, atalia na kulia. Umenielewa? Sasa wewe unacheka tu. Anakupa shilingi 5,000 unachanganyikiwa. Nakwambia hivi, ukitaka kumpiga mwambie baba mchungaji, naenda kumwambia leo. Na wewe nakufahamu, si tunakaa pale. Naenda kwa mchungaji na mama na baba tunakuja. Atakubembeleza wewe usiende. Maana najua huu moto sasa. Nimepata, nimeingia chuo kingine. Umenielewa? Ukitaka uwe hatari, uwe unatisha, tumia hizi mbinu nilizokuambia. Wataanza kukuogopa. Haleluya. Haleluya. Hizi ni mbinu za kukusaidia kujiwekea password. Unaanza kutisha ukisema, ukimgusa inaenda kwa mama yake. Jaribisha uone kama hujapata kesi. Umenielewa? Kwa hiyo sasa wewe unaficha. Wengine hapa wamekabwa na kukumbatiwa kabisa. Hajasemelea kwa mama yake. Umenielewa ninachosema? Sasa hayo ni majambazi. Usikubali kuguswa na mtu yeyote. Ukisoma hiki kitabu unamkuta mtumishi wa Mungu Yusufu. Kalikuwa ni kijana kadogo, kalikuwa na kibali cha neema na mafuta na upako. Mke wa Potifa, yeye alikuwa mfanyakazi. Mke wa Potifa akataka kumrubuni. Alipotaka kumrubuni huyu kijana wa kiume, mke wa Potifa alikuwa na hela nyingi. Yule Yusufu akasema hapana, umri wangu huu nilio nao nina ndoto kubwa. Nina ndoto kubwa ya kuwakomboa wana wa Israeli. Nina ndoto kubwa ya kuwavusha watu. Nina ndoto kubwa kabisa ya kwamba nikawaandalia makao hawa watu katika huu mji niliokuja. Siwezi kukubali kufanya uzinzi na wewe. Kwa hiyo msifanye uzinzi mkiwa wakati bado wenu wa kuolewa, wa kuwabariki hapa mpaka mmebarikiwa mkifika sehemu yenu. Lakini wewe ambaye bado unaendelea kusoma, pia hili jambo ni la kukusaidia. Wengine wanasoma huku Uliyemleta Mwebrania yetu si hapa nini? Akatafuta kuficha ushahidi, kutengeneza mazingira mazuri. Nini? Akampeleka mpaka gerezani. Kwa hiyo ona, unacheza na gereza. Wewe unacheza na mke wa mtu na mume wa mtu, mtoto mdogo tu. Umenielewa? Unacheza na nini? Usicheze na nini? Usicheze na vifungo, usicheze na gereza. Hivyo pia tena unajiingizia laana. Unajiingizia laana, unakuwa unajikosesha kibali. Hata kama umefanya kwa siri, unaanza kutembea una laana. Utu unaondoka baada ya kufanya hayo. Utu wako unaondoka. Kwa hiyo unakosa kibali cha kufanikiwa kwa sababu umejiingiza mahali ambapo wakati wako bado. Ina maana hiyo sasa, usipende kuchukua zawadi yoyote kwa mtu yoyote. Zawadi yoyote kwa mtu yoyote ni mambo ya kuangalia sana, inaweza ikakusababishia kukuletea matatizo wewe uliye kijana. Amina. Amina. Usichukue nini? Usichukue zawadi ya mtu yoyote. Zawadi yoyote ina madai. Mmenielewa? Zawadi yoyote ina madai. Kwa hiyo unapopenda kuchukua chukua, kuna kitu utadaiwa. Mnanielewa ninachosema? Haijalishi wa kiume ama sio wa kiume. Kule shuleni mwalimu, kama unaona hii hapa huku kunipa kwa namna hii, kuna kitu kinatakiwa mbele. Funga. Mwambie bwana sitaki. Akisema bwana, oh, sijui unaanza kukataa, unaanza kukataa, mwambie hapana, hicho kitu ninacho. Atagundua tu, kataa mara kadhaa hawezi kukupa tena. Haleluya. Haleluya vijana. Na vijana nataka nikwambie mambo ambayo hayafai, nimeshakwambia machache. Kulingana na muda na sehemu tulio nayo, nahitaji nikwambie mambo haya ili upate kuyaelewa. Lazima uhakikishe wewe unayeingia kwenye nini? Kwenye unataka kuingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, wewe ambaye usomi, na wewe ambapo utakapofika wakati wako bado, kwa sababu mmechanganyikana. Wanaosoma nimewaambia, wanaosoma ni lazima ukae katika nafasi yako kuhakikisha unalinda heshima ya mchungaji wako, kuhakikisha unalinda heshima ya baba na mama, kuhakikisha unalinda heshima ya dada yako na heshima ya kaka yako, kwamba utakapokuwa unajiweka tu popote wazi, ni kwamba heshima ya ndugu zako inatoka na wewe pia unajipunguzia heshima. Ili kuilinda heshima yako maisha yako yote, usijiweke, usijirahisishe, na uwe umekomaa kiroho. Hapa tupo kuwakomaza kiroho, ni kwamba msilale mkiwa shuleni, muwe ni watu wenye maombi. Mkiwa huko shuleni, mkiwa nyumbani, muwe ni watu wenye maombi. Usije ukataka kuolewa, haujui hata kuomba, haujui hata kusimama kwamba unaweza ukajitafutia hela yako mwenyewe bila baba na mama. Wewe wa kiume niangalie huko, ninyi huko wa kiume mniangalie huko. Usije ukaingia kutaka kuoa, haujui kutafuta hela, kutengeneza hela mwenyewe. Unanielewa? Hujui kutengeneza hela, tulia kwanza. Hujui, hujakomaa kifedha, hujakomaa kiroho, tulia kwanza. Komaa katika haya mambo. Komaa kiroho, komaa kifedha. Tunaposema kifedha sio kwamba eti tajiri. Mtu ambaye anajua kwamba ninaweza nikatoka hapa nikaenda tarafani nikarudi na nini na hela ya kwangu mwenyewe. Alafu kesho naenda wapi? Ninaenda huko jeshini, ninaenda huko nyumbani. Ambaye una uwezo wa kubaki na nyumba hata baba yako na mama yako wasipokuwepo, wadogo zako wanakula. Baba yako na mama wasipokuwepo, familia inakula. Hata baba asipokuwepo, mama akija au baba akija akisema mwanangu pika chakula, upike. Usije ukataka kuolewa hujui kupika. Usije ukataka kuoa hujui kama mezani wanaacha pesa. Hiyo ndio hiyo. Vijana huko njiani, watoto wadogo, ana mtoto anatafuta maisha, ndio anatafuta mume Kuna watu ambao wanataka kuoa kwa sababu anataka kuoa kwa tamaa zake ili afanye nini? Ili apate mwanamke wa kukaa naye, kulala naye tu, hana ajenda nyingine, kutimiza tamaa zake. Na waambieni muweni macho, msije mkafanya hayo mambo, matokeo ya maisha yarudi mara mbili. Mnanielewa? Maisha yarudi mara mbili. Ninawaambieni, kuna vijana wako hapa, akikwambia nakupenda, nataka kuvua nguo, sio kama anataka eti anakupenda kimaisha, akwambia bwana kuna kulima. Na unapoolewa nao anakwambia nakupenda, unamwambia unafanya kazi gani? Bwana mimi nalima. Usainiji hapo, na maana unatia sahihi, una karatasi lako ndani. Bwana wewe unafanya kazi gani? Unaposema nalima, si unaandika jibu ndani ya moyo. Bwana mimi ni mkulima. Bwana mimi ni mfugaji. Kwa ina maana moyoni unaandika na mimi naenda kuwa mfugaji. Je, niwe mfugaji au nisiwe mfugaji? Akisema mimi bwana ni mkulima, mimi nashindaga huko Kamsamba. Ina maana wewe unajiunga kwenye familia wapi? Ya huko Kamsamba. Kwa hiyo sisi tukaanza kushangaa na kwamba bwana, mwezi wa tatu ukifika bwana, huwaga tunafunga milango, tunaendaga kule kwenye makambi. Usije ukaanza kufanya nini? Kushangaa. Mimi bwana nafyatuaga matofali, ndio kazi yangu. Uijue kabisa. Tena usije ukaanza kushtuka. Anasema mimi nimeolewa naye, kumbe yeye ni anafyatuaga matofali tu. Wewe ulikuwa nafasi ya kusema uchumba, unafikiri ni uchumba ulipewa kwa ajili ya kuna nini? Ya kwamba subiri tu kuvalishwa pete na shela. Na shela hapa hakuna. Watoto wadogo weni makini huko shuleni, msidanganyike na zawadi zozote. Mmenielewa? Zawadi ina madai. Zawadi ile mnapoanza kudaiana mnafika pabaya, unajiingiza kwenye mitego ya adui, unajikuta umeanza kutumika vibaya. Baba anakuambia uko wapi? Unasema niko shuleni, kumbe hauko shuleni. Haleluya. Hayo mambo yamewafanya watu wasiendelee. Haleluya. Haleluya. Vijana, haleluya. Lazima ukomae kiakili na kimawazo. Mmenielewa? Kiakili na kimawazo. Yaani uwe na wazo. Hata baba akipiga simu ajuage nampigia mwanangu ambaye ana akili na ana mawazo. Sasa sio unataka. Naongea hasa waliofika eneo la kutaka kuingia huko, ili nalo kuambia. Naongea na wanafunzi watoto wadogo kabisa ambao tumeingia hapa na watu ambao ni wazima. Huko kuna vijana huko wanatamani kuoa, si ndio? Ambao wanataka kuoa wako huko. Na hapa wapo wanaotaka kuolewa. Hapa wapo wanaotaka wachumba. Hilo eneo chunga sana wewe. Na uelewe ya kwamba hiyo rika ulio nayo ndio ya kukuangalia na kujua wewe una tabia gani, una tabia gani. Haleluya. Kuna watu yuko hapa hajui kumpokea mama anapoingia pale mlangoni, lakini anataka kuolewa. Yaani mama anaingia kutoka mlangoni kule, ameshika kikapu, anakuja mpaka anakitua hapa kabisa. Hamkimbilii mama kwenda kuchukua kikapu. Wanatembea na mama amebeba kikapu kichwani hapa, wanatembea tu, hajishtukii kwamba huyu mama nataka mimi ndo nibebe. Mimi ni rafiki yake na mama. Wewe mtoto wa kike ni rafiki na mama. Wewe wa baba ni rafiki na nani? Na baba. Unajua hiki baba akishika hiki hapa anaweza nipunguzia nini? Heshima. Unamkimbilia baba kumpokea au unasema baba njoo mimi nishike. Mimi tutembeage tu hapa. Mnapiga nini? Story. Hayo ndio tunasema huyu amekoma. Mwingine hashtuki, hapambanui. Hapo hapo ulipo huwezi hata kuweza kujua kwamba mama anafugaga na mimi nataka nianze kufuga. Mama wewe ukifuga hapa na mimi nataka kuku zangu nifuge hapa. Mama unafuga hapa, mimi nataka nifuge hapa. Mama unapolima hapa, mimi kakiplot kingine hapa. Yaani mnataka kuokota vitu. Yaani wengine anataka kuolewa lakini moyoni mwake anataka kuokota vitu. Kulisishwa vitu kama baba mimi sehemu yangu, anataka kuokota vitu. Haleluya. Haleluya. Nawaambieni ninyi hapa vijana, kazi yako mwenyewe kujiingiza kipato chako mwenyewe ndio unaruhusiwa kuoa. Mnanielewa? Na kuolewa pia, uwe na uwezo kufanya kazi yako mwenyewe na kufanikiwa. Na ninachowaambieni, usitake kuchukua vitu vya bure. Yusufu vya bure mwanangu alikimbia. Naona hii bora niache koti. Koti mama chukuaga mimi naingia mitini, wakamfuata, wakampeleka gerezani. Ingia mitini mwanangu, ukiona mtu anakuingiza kwenye vya bure, sawa? Vya bure vinafanya nini? Vinaua. Umeelewa? Vya bure vinafanyaje? Hivi wewe kwa mfano ukizalishwa hapa nyumbani, hujaolewa, hajaoa ndoto yako. Umeacha kusoma shule, hajaoa ndoto yako. Amekubebesha mimba. Na wewe umefukuzwa shuleni kwa sababu umembebesha Ndoto yako itatimia hapo? Hauwezi. Kwa hiyo haya mambo jiepusheni nayo, oneni kama ni hatari katika maisha yenu. Mmenielewa? Usiingie kwenye ndoa kutaka kuolewa kama hujakomaa kiakili, kimawazo, kiroho na kifedha. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 12. Muone mwenzenu huyo hajakomaa anataka pesa kwa wazazi. Luka 12. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 16. Luka 15 mstari wa 11 mpaka ule 16. Sikia mtu mmoja akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo kabisa, ndio naongea na ninyi wadogo sasa. Yule mdogo akamwambia, sema yule mdogo akamwambia. Sijasikia. Akamwambia baba yake, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia mimi. Ana haraka na maisha yake. Akawagawia vitu vyake. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo, sema yule mdogo. Sijasikia mimi. Okay. Akakusanya vyote, sema akakusanya vyote. Akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Naye alipompeleka shambani kwake kulisha nguruwe, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Si mnaona tamaa hii? Mtoto mdogo, wakubwa wapo, wakubwa wapo. Anaona wale wakubwa hawazioni mali za baba au hawazioni. Hapa kuna watoto wanatamani mali za baba. Acha kutamani mali za baba, utatafuta za kwako. Mnanielewa? Acha kutamani mali za nani? Usije ukaoa kwa mali za baba, na usije ukatamani mwanaume akiwa na mali za baba yake. Mnanielewa wenyewe watoto wangu wazuri? Usije ukatamani mali zingine, yule mwingine ametamba tamba pale mali za baba yake. Akioa anawekewa password, tafuta za kwako. Sasa anapoanza kutafuta za kwake, anawahi huko Utengule. Hajui kama kule Utengule watu wanafanyaga vibarua. Akienda Utengule mara mbili mara tatu anaweza kukwambia bwana, hivi chakula cha jana kile kipo ama hakipo? Ujue anataka kupiga chenga. Na wewe unapakua kingi mno. Na wewe unaweka vitu vingi mno. Hata nikochea shilingi 10,000 unatumia vibaya. Anataka kukimbia. Maisha mara huyo anaanza kukimbia. Anakwambia mimi bwana, hivi unaweza ukaenda kwenu ukakaa siku 3 4 5, anataka kukimbia. Mara amekuacha. Unasema baba fulani, unaanza kumwambia mama, mama leo hajaniachia kitu kabisa. Ikiwezekana mwanangu rudi tu nyumbani. Unarudi nyumbani. Maisha yamekwenda. Umefanya nini? Umechezea maisha yako. Sasa na wewe kijana, acha tamaa ya kutaka kuoa wake za watu, mtoto wa mtu kwa hela za baba yako. Tafuta za kwako, uwe na uwezo. Pale nilipotoka nilikwambia uwe na uwezo. Huyu kijana alienda na hela za baba, ana haraka ya maisha, mdogo, wanakwambia mkubwa alikuwa na mshababu, amekimbia. Na alipogundua huko mambo yamegoma, akaona kule anafanya vibarua, akasema kwa baba yangu kuna vibarua, ni bora nirudi kwa baba yangu nikafanya vibarua. Akarudi kwa baba akasema, baba, nimekosa mtoto wako, mimi nimekosa, nimerudi, ni bora nifanye vibarua niwe mfanyakazi, si mtoto wako. Aliamua kutubu, akasema baba, mimi sio mtoto wako, na isije kafika kwako hivyo. Haleluya. Isije kafika kwako unaanza kujuta, hivi narudije kwa baba? Si kuna watu mnasikia waliondokea hiyo hiyo, wanakwambia alishaondoka akaondokea hiyo hiyo kwa sababu alifanya vibaya, aliolewa kabla ya wakati, na yule bwana alipokuwa akakimbia naye kwenda huko, anaogopa kurudi mpaka leo. Ndio ninyi nawaambia isije kawa kwenu kwa jina la Yesu. Amina. Hilo ni eneo ambalo nakwambia usiingie kwenye tamaa ya kutaka vitu vya haraka. Nisome kitabu cha mwisho kisha tusimame tuwaombee. Nimekwambia hivi mambo ya muhimu. Usipokee zawadi kwa mtu yeyote. Umeandika? Usipokee zawadi.
Za kutaka kuwashawishi vijana wenzako kuwaingiza kwenye mitego. Wanaoandika ndio nawaambia haya, wengine wanachukua kwenye nini? Wanachukua kwenye memory zao wanavyojua wao wenyewe. Na wewe kijana ambaye kabisa umefika umri na wakati wako, usije ukachumbiwa leo, kwa sababu ndio maana nasema kuna watu ambao hawajakomaa kiakili wanataka kuolewa. Kwa sababu anataka kuolewa ila hajakomaa kiakili, anakutana na mtu anamwambia, bwana wewe, mimi nakupenda, ninataka kukuoa, ninataka nikuoe, tutangaze na uchumba kabisa, ikiwa tutakubaliana. Siku hiyo hiyo moja anakubali. Siku hiyo hiyo moja anamwambia, lakini nikwambie, hapa nilipo sina sketi, sina sendo, hapa hapa nilipo nywele si unaniona mwenyewe, inataka nikazitengeneze. Hapa nilipo hapa nyumbani mafuta ya kupaka sina, hapa hapo unaponiona nina deni la shilingi 15,000. Hapa hapa sina simu. Siku hii moja mwanangu hapo nasubiri umalize, ukimaliza tunakwambia baadaye. Naondoka. Huu ni mtego. Umenielewa? Na uache mtego huu, hatari. Siku moja tu. Sasa ndio nakwambia uwe makini wewe. Na wewe kijana ambaye anakwambia sina sketi, unasema nitakupa. Ujue tu una uhakika unaenda kuiba mahali. Sketi nakupa, saruni nakupa, vitenge nakupa, alafu simu nakupa. Ndio huyo sasa anaanza kuja huko nyumbani, anavizia mama, anasahau wapi hela, maana hana kazi. Nipe ulisi wangu, anaanza kuvizia. Baba akisahau wiki, ukisema nani kachwa sasa mimi, kumbe yuko aliyemwambia nakupa za kwenda kununua wigi. Umeshanielewa? Sasa amemwambia, nakwambia kijana, uwe na uwezo wa kujipatia nini? Hela ya kwako mwenyewe. Na umwambie mimi hela yangu nina uwezo wa kuingiza kwa siku kiasi kadhaa. Unanielewa wewe? Kuna mtu alijaribu kukuchumbia siku moja, ukamwambia mambo hii. Na usije ukajaribu kufanya hivi. Tena akisema nikupe nini? Mwambie hapana. Baba na mama hawajajua kwanza. Umenielewa? Baba na mama mpaka wajue kwanza na waniambie kwamba wewe wameshakukubali, alafu na mimi na wewe nipeleleze nijue kabisa nakubali, nitakwambia tu. Bwana nini akikupa tu anataka kukuvamia. Lolote atakalosema wewe unasema abe, abe. Ili kumwekea password, funga njia zote za zawadi. Nakupenda nakupenda, lakini zawadi kwanza subiri. Umenielewa ninachosema? Na kumwambia nataka hiki, nataka hiki, watakukimbia. Hautapata. Hata kama alikuwa ni mtu mzuri anakukimbia. Usimwambie vitu vya kutaka kwake. Umenielewa mtoto wangu mzuri? Umenielewa? Na huko shuleni mtu akikwambia unataka nini? Mwambie wewe nitaka nini kwako mimi wazazi wako? Umenielewa mtoto wangu mzuri? Wazazi wangu nyumbani wapo. Unataka kunifanya?